At the end of every test is a testimony. My testimony.
Karibu katika session maalum ya ushuhuda kutoka katika huduma ya Reality of Christ Ministry, ambayo tunapata kusikia kutoka kwa watu mbalimbali ni kitu gani ambacho Mungu amefanya katika maisha yao kwa kupitia huduma hii. Usisahau kusubscribe katika YouTube account yetu ya The Reality of Christ Ministry ili upate kusikia shuhuda nyingi zaidi kutoka katika huduma hii. Asante sana.
My testimony.
Leo tupo na kaka hapa ambaye anatokea Sumbawanga na yupo na sisi kwa ajili ya kutuelezea ni kitu gani ambacho Mungu amefanya katika maisha yake kwa kupitia huduma hii, hususan kwa kupitia YouTube, na amepata kusikia masomo kutoka kwa mtumishi Sunbella Kyando na amepata kufika katika huduma hii na kupata kuona mkono wa Mungu juu ya maisha yake. Kaka, karibu sana.
Asante. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Naomba ujitambulishe, tuambie unaitwa nani na unatokea wapi?
Mimi kwa jina naitwa Abel Gilbert Francis, natokea Sumbawanga, ila kwa sasa niko kikazi Dakawa.
Karibu sana. Naomba utuelezeni kwa namna ipi ulifahamu kuhusu huduma ya Reality of Christ Ministry?
Hii huduma nimeifahamu kwa takribani mwezi mmoja na wiki tatu, hazidi wiki tatu. Nilianza kwa kuingia katika mitandao ya kijamii hasa YouTube, nikakutana na klipu moja ambayo ilikuwa inazungumzia uelewe ulimwengu wa roho ili ufanikiwe katika ulimwengu wa mwili.
Uelewe ulimwengu wa roho ili ufanikiwe katika ulimwengu wa mwili. Kwa mtu yoyote, ili uweze kufanikiwa mwilini, ni lazima ujifunze namna ya kudili na hivi vitu katika ulimwengu wa roho. Na hivi vitu havikwepeki.
Kwa kupitia pale nikawa nimemsikiliza mtumishi wa Mungu Sunbella Kyando, nikawa nimevutiwa na mafundisho yake, ambapo kupitia ile klipu niliweza kujifunza kumbe kuna baadhi ya mambo yanaweza kuwa yanafanyika katika ulimwengu wa roho ambao sisi tusiokuwa na macho ya kutizama katika ule ulimwengu tunakuwa hatujui kama ni sehemu ya aidha ni kikwazo katika mafanikio yetu. Kwa kupitia pale nilianza kumfuatilia mtumishi wa Mungu. Nilifuatilia klipu zake mbalimbali. Kuna moja ilikuja ikanivutia, ilikuwa inahusu
Neno letu leo linatoka kwenye kitabu cha Nehemia mlango wa 2 mstari wa 1 mpaka wa 9.
kwa kupitia ile alikuja akafundisha na akatoa mfano kwa habari ya mtumishi ya Nehemia. Yaani kabla ya kufanya shughuli zake alipata maono ya kutoka kwa Mwenyezi Mungu ni kwa jinsi gani anaweza kwenda kujenga ule mji wa baba yake uliokuwa umeungua moto.
Kumbuka hatumzungumzii Nehemia mtu wa kawaida, tunamzungumzia Nehemia mtu ambaye amefunga na kuomba, na baada ya kufunga na kuomba Mungu akampa agizo, akaenda kuomba ruhusa kwa mfalme, akaenda kuomba permission ya kwenda kujenga ule mji kwa mfalme. Kwa nini aliomba permission kwa mfalme? Kwa sababu ujenzi wa huo ukuta ulikuwa unahitaji sapoti ya wanajeshi. Ulikuwa hauhitaji maombi yake tu. Kwa angeenda yeye na upako wake. Lakini alipoenda kwa mfalme na kuomba ridhaa kwa mfalme, manake kama mfalme atamruhusu kwenda, manake hataenda yeye, ila kutakuwa kuna jeshi litakalotoka kwa mfalme likamuunga mkono kwenda naye. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa nikaona ni kwa namna gani kumbe ukija kwenye maisha yetu ya kawaida sasa, kama tukimshirikisha Mwenyezi Mungu mambo yetu yatakwenda vizuri. Sasa ikabidi nianze kujitafakari na mimi mapito yangu, njia ninazokwenda. Vile vile kupitia mtumishi wa Mungu Sunbella Kyando nilikuja nikajifunza kwa habari ya ni kwa jinsi gani kunaweza kukawa kuna nguvu za giza zinakuwa zinakinzana na mafanikio yako. Kwa hiyo kupitia ile sasa na mimi ikabidi sasa kuanza kuflashback maisha yangu, hasa katika habari ya kusoma. Nikarudi nyuma huko mpaka 2010, 11, 12, nikiwa kidato cha 5, 6, nilifikia hatua ya kutundika godoro, lakini bado nililala.
Hatua ya mwisho ilikuwa imebaki miezi 3 kumaliza kidato cha sita. Baada ya kuwa nimefanya mtihani wangu wa moko na matokeo yakawa yamekuwa mabaya sana. Pale nikaona sasa hakuna jinsi. Nikiingia darasani, yani sijisikii tu kukaa, sijachoka, sijafanyaje. Yani nikiingia darasani sijisikii. Kwa hatua niliyokuja kuifanya pale, niliamua kutengeneza pingu. Nilitengeneza pingu hii ili niwezeshe kukaa darasani kwa lazima. Kulikuwa kuna rafiki yangu ambao nilikuwa nikijifunga. Hizi kufuli mbili nilikuwa natumia kufunga tranka, lakini nikazigeuza zikawa zinatumika sasa kufunga pingu.
Na je, hizi pingu ulizitengeneza wewe mwenyewe baada ya kuona kwamba kuna hiyo shida inaendelea?
Ya, hii pingu nilidesign mwenyewe na ukiona hapa inaonyesha flexibility kwamba hata nikiwa nimekaa, nikiwa nimefunga huku nina uwezo wa kuchezesha mguu. Yani iko flexible tofauti na zile pingu za maskali tu zinakuwa zimekung'ang'ania. Kwa hii nilikuwa naiweka namna hii mguuni hapa, nafunga, nikifunga hapa chini ya deski pale nafunga. Kwa pale chini mguu unakuwa unaweza kucheza, alafu funguo nampa rafiki yangu anatoka nayo. Pamoja
Na je, wakati unatengeneza hizi pingu, ulifikiria kama kuna nguvu ya giza yote ambayo ilikuwa inahusika na wewe kukuzuia wewe kusoma, au ni kitu gani kilikupelekea wewe kufanya hiki kitu?
yani sikuwaza kwa habari ya nguvu za giza, lakini yani kwa mawazo yangu tu niliwaza labda, yani sikuwaza kwa habari ya nguvu za giza. Lakini pamoja na baada ya kutengeneza hii pingu kwa ile miezi 3 ile, nilikuwa nikisali, yani kabla ya kuingia darasani kidogo nikawa nasali, alafu nikiingia kusoma, yani kwa ile miezi 3 kwa namna nilivyokuwa nikisoma, kwa kweli niliwaza nikasema kama hii technique ningeigundua mapema, I say ningefanya vizuri zaidi. Ya, kwa sababu kutoka kwenye division 4 mpaka 3 ya point 17, namshukuru Mungu, lakini ndo changamoto nilizopitia katika kusoma. Sasa kupitia katika mtumishi wa Mungu nikasema kumbe hata hii haikuwa namna ya kawaida. Kulikuwa kuna nguvu ambayo ilikuwa inakinzana na mimi kwenye kusoma. Kuna baadhi ya wanafunzi wanakuwa wanaweka miguu kwenye beseni ili mtu asilale. Mimi na labda niwaambie wanafunzi vijana wenzangu, hapo lazima kuna haja ya kukutana na mtumishi. Baada ya kumsikiliza mtumishi, kuna kipindi alikuwa anazungumzia kuhusu kwa habari ya umuhimu wa mafanikio kwa Mkristo. Sasa kupitia ile nikaona mbona mimi kuna changamoto na nakuwa nazipitia pitia, hasa nikitafuta nikija kwenye kuzalisha, aise sijazalisha, yani hii mikono haijazalisha hii, ila nimetafuta kweli kweli na ndia nimetafuta na ni mchapa kazi. Lakini sasa kile nilichokipata kukizalisha, sasa kupitia mafundisho ya mtumishi wa Mungu, nikaja tena nikajievaluate kuhusiana na jinsi nilivyokuwa nikifanya shughuli zangu za uzalishaji. Nimelima sipati faida. Nikasema labda kuna watu wanaenda kwa babu kunoga, kwa maana ya sangoma, labda wanafanya hivi, labda. Sasa kwa kuwa na mimi imani ilikuwa bado iko haba, nikasema labda kule nako inaweza ikawa ni kimbilio. Hebu tujaribu ili tufanane huko shambani ili ushindwe labda kama ni anayekuja kuiba kwa nguvu za giza. Lakini bado mimi sioni faida. Yani sijaona mafanikio yoyote ya kwenye uzalishaji wangu.
Kwa hiyo hata mara baada ya kuhisi labda ukienda labda kwa waganga, maana Babu Kunoga anarifaa ni waganga wa jadi wa kienyeji. Baada ya kwenda kwa waganga na kuangalia labda kuna nguvu za kuweza kusaidia, bado hukuona mabadiliko yoyote?
Yani bado sijaona mabadiliko yoyote kwenye uzalishaji. Ni hasara. Mfano 2016 17 kwetu kule nililima mahindi. Nililima vizuri, niliweka mbolea kwa wakati, nikafanya palizi kwa wakati, nikapanda mbegu iliyo bora, lakini kwenye mavuno bado sikuona faida. Na nilitumia milioni 2 plus kuhudumia ekari 4, ekari tatu, ya ekari 3. Lakini Outcome yake ilikuwa ni, yani nilipata hasara nusu ya investment. Kwa hiyo mikono hii haijawahi kuzalisha. Umeona? Kwa sasa kupitia yale mafundisho ya mtumishi wa Mungu nikawa nimejifunza kitu, kumbe kuna mambo yanaweza yakawa yanaendelea katika ulimwengu wa roho ambayo yanakinzana na mafanikio yako. Kwa kupitia pale nikasema hata hapa kutakuwa kuna mambo yanaendelea, kuna haja sasa ya kuonana na mtumishi wa Mungu. Vile vile nikawa naona watu wakitoa shuhuda zao mbalimbali, nikawa nimevutiwa zaidi. Na kwa kuwa nipo kikazi hapo wilaya Mvomero Dakawa, niliomba likizo ya siku 10 kwa ajili ya kwenda kusalimia wazazi na kujuliana hali na nini. Lakini kabla ya kuanza safari yangu nilisema kabla sijaondoka ni vyema nikaonana na mtumishi tarehe 22. No, Jumamosi ilikuwa tarehe 21, ya tarehe 21 Jumamosi nilifika hapa nikafanikiwa kuonana na mtumishi, nikajisikia amani mimi mwenyewe vile vile kushiriki ibada kwenye haya madhabahu ya mtumishi wa Mungu.
Labda tushirikishe kwa ufupi tu kidogo kitu gani kilitokea baada ya kuonana na mtumishi na kuja kwenye ibada, uli experience kitu gani mahali hapa?
Hasa nilivutiwa na namna ibada ilivyokuwa ikiendelea, namna watu wakimtukuza Mwenyezi Mungu, nilivutiwa.
Nataka tukamsifu Mungu kama vile toka tumeanza hizi ibada hatujawahi kumsifu kwa namna hiyo.
Yale ya matumaini waza. Yale ya matumaini tena waza.
Na pamoja na kuwa na mimi niko mbali, lakini nilisema angalau nitajitahidi walau mara moja kwa mwezi na mimi niwe nakuja nahudhuria kwenye ibada hapa, ikiwezekana kupata mawili matatu kutoka kwa mtumishi wa Mungu. Ndiyo.
Na je, kwa kupitia wewe kumfahamu mtumishi na kwa kupitia wewe kufahamu huduma ya Reality of Christ Ministry, ni kitu gani ambacho umeona kimebadilika katika maisha yako mpaka hivi sasa?
Kitu ambacho nimefurahi, kwanza nimeachana na habari za Babu Kunoga. Kwa ule utumwa sinao tena. Na hiyo nimeachana nayo kabisa, yani sitaki kusikia kabisa. Hicho ni cha kwanza kupitia kwa mtumishi wa Mungu. Ambapo ya hasa hicho kuachana na hizo habari za Babu Kunoga, kubaki ukiishi kwa kumtegemea.
Na imani yako unaonaje imani yako imekuwaje?
Ya kitu kingine ambacho na nimefurahi mara ya pili, tarehe jana ilikuwa tarehe ngapi ile? Ya siku ya jana nilionana na mtumishi wa Mungu, nikawa amenifanyia maombi. Kwa kitu ambacho najisikia amani moyoni mwangu, yani najisikia amani. Najisikia amani. Ule utumwa wa kuwaza labda kuna 1 2 3, yani yale mambo siwazi tena.
Na je, unaweza kumwambia nini mtu ambaye amesikia kuhusiana na huduma ya Reality of Christ Ministry na hajawahi kupata nafasi ya kuhudhuria au kuja kuonana na mtumishi au kupata nafasi ya kuona kitu kinachoendelea kupitia media zetu na vitu kama hivyo, unaweza kumshauri vipi?
Mimi cha kumshauri ni, cha kwanza inatakiwa afuatilie, kwa sababu kwa kumshawishi hivi, lakini mfano akianza kufuatilia zile klipu za mtumishi wa Mungu Sanbela Kyando, mfano akaanza na ile niliyoanza nayo mimi, ile ya uelewe ulimwengu wa mwili wa roho ili ufanikiwe katika ulimwengu wa mwili. Akianza akisikiliza vizuri, alafu akija akifananisha na uhalisia wa maisha tunayoishi, kama amewahi kutafuta Ya, kama amewahi kutafuta, amefanya shughuli za uzalishaji, kama yani pale kuna kitu ataanza kujifunza. Vile vile kama ni kijana mwenzangu ambaye ameacha kushiriki ibada na amefikia wakati sasa haoni hata umuhimu wa watumishi wa Mungu, kwa sababu ya kupitia kwa hayo mafundisho nadhani vijana wenzangu sasa tutarudi na kumtumikia Mwenyezi Mungu. Na kingine kwenye haya madhabahu Mungu anaonekana. Kwa hiyo kwa vijana ambao wataweza kunisikia na mimi wajaribu kumfuatilia mtumishi, nadhani watapata kitu ambacho kitawasaidia kwenye maisha yao ya kila siku.
Asante sana. Mungu akubariki sana, na tunafurahi sana kusikia shuhuda kutoka kwa vijana wadogo kama wewe ambao mko katika hatua za kuanza maisha, lakini pia kuona kwamba umeona umuhimu wa Mungu katika maisha yako, na kwa kupitia madhabahu ya Reality of Christ Ministry ambayo sasa hivi inaenda live kwa kupitia YouTube account zetu na social media account zetu, umepata kujua vitu ambavyo Mungu anaweza kufanya katika maisha yako, na umefanya hatua ya kuweza kufika mahali hapa, na leo hii uko sehemu ya ushuhuda wa kitu ambacho Mungu anafanya. Tunachoamini ni kwamba Mungu atafanya vitu vikubwa sana katika maisha yako na tutapata kusikia shuhuda kubwa, kubwa sana kutoka kwako. Lakini kubwa zaidi ni kwamba tunafahamu ya kwamba Mungu amemweka huru na hatahitaji tena hizi pingu, kwa sababu hizi pingu zilikuwa ni ishara ya utumwa wa shetani katika maisha yake. Lakini baada ya Mungu kufungua, sidhani kama unahitaji tena hizi pingu. Kwa hiyo tunaweza tukazitupa, sio?
Yeah,
Hatuzihitaji tena. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mungu kwa kukuweka huru.
tutaziweka makumbusho.
Tutaweka makumbusho, lakini pia hatuzihitaji kwa sababu Mungu kakuweka huru na tunaamini kwamba uko huru kweli kweli.
Yeah.
Mungu akubariki sana.
Amina, amina.
Blessings are released when you testify.
More blessings are released when you testify. Tumepata kusikia kutoka kwa kaka yetu kutoka Sumbawanga kitu gani ambacho Mungu amefanya katika maisha yake, hususan kwa kupitia YouTube account zetu, kwa kuangalia masomo na kujifunza. Usisahau kusubscribe katika account yetu ya The Reality of Christ Ministry YouTube ili uweze kupata kuona masomo mengi zaidi na shuhuda nyingine ambazo zitaendelea kuinua imani yako. Tunakukaribisha katika huduma yetu ya Reality of Christ Ministry inayopatikana Sinza Mori mkabala na ofisi za TAMWA. Mungu akubariki sana.